Waheshimiwa viongozi wote tulio pamoja hapa, tukiongozwa na mwenyekiti wa chama pamoja na mstahiki meya, mkurugenzi, wakuu wa idara na viongozi wote ambao tumefika hapa, itifaki hiyo imezingatiwa. Mimi binafsi kwanza niwashukuru sana kwa ziara hii ya siku mbili ambayo tumeifanya ya kimaendeleo ya kazi. Tumefanya ziara ya kazi kwa sababu wakati wa kampeni ilikuwa ni kuahidi nini tunaenda kufanya, na kiliandikwa kwenye kurasa 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna sababu tena ya kuendelea kufanya siasa ya kuahidi. Tumekuja sasa, maneno sio kazi, kazi vitendo, tunaenda kwa vitendo. Leo tuko kwenye sekta ya elimu. Tuna upungufu wa madarasa na wanafunzi, kwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais kwamba hakuna mtoto ambaye atakosa fursa ya kusoma. Serikali inatoa mpango wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wote ambao wanaingia katika shule ya msingi, lakini vile vile ngazi ya sekondari, elimu bila malipo. Rais amekuwa anatoa kwa kipindi chote, lakini vile vile ukienda hapo ukiangalia hata mishahara amekuwa anatoa hata kabla. Zamani alikuwa anapata hadi tarehe 31, tarehe 32, tarehe 36 mpaka tarehe 45. Sasa hivi mishahara unaipata tarehe 21. Umeshapata mshahara wako. Maana yake hata ukienda kwenye malipo ya elimu nayo pia hayachelewi. Mkurugenzi imefanya kazi kubwa pamoja na mstahiki meya, kwa maana ya halmashauri kwa ujumla. Sisi madiwani ambao na mimi pia ni sehemu ya madiwani, nipongeze kazi kubwa hii ambayo imefanyika ya fedha zilizotolewa kwenda kwenye ujenzi wa madarasa. Lakini pili, niwapongeze sana wananchi, wamejitolea kwa nguvu kazi kuweza kujenga. Wapo waliojitolea mali, waliojitolea fedha, waliojitolea material ya ujenzi, niwashukuru sana na kuwapongeza. Lakini la tatu, nipongeze sana jitihada ambazo zimekuwepo za Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti, amekuwa akisimamia vizuri sana utekelezaji wa ilani. Na hili la msingi sasa ni kwamba kwa kweli katika ziara yetu tumeanza juzi ziara hii, tumezungukia kata zaidi ya 11 na tumeenda kwenye shule zaidi ya 20. Na katika shule hizi zipo ambazo zinajenga darasa moja, zipo zinazojenga madarasa mawili, matatu na kadhalika, na maeneo mengine madarasa manne kama Old Shinyanga ana madarasa manne. Katika kila eneo nimefanikiwa kila darasa kwa ujumla ukiangalia nimechangia shilingi milioni 1 katika kila ujenzi wa darasa na kutengeneza gharama jumla shilingi milioni 34. Lakini vile vile kumekuwa tukitoa fedha na motisha ya kuwasaidia watu walio kwenye maeneo haya ya ujenzi katika kila maeneo mbalimbali, walau kuweza kupata token ya wao kula kwenye maeneo hayo ya site na kadhalika, ili kuwapa tu kwa kweli morali ya kuchangia. Ni jambo kubwa ambalo limefanyika kwa upande wa serikali, kwa upande wa mheshimiwa madiwani wamefanya kazi kubwa kwenye kata zao, kwenye sekta ya elimu, wananchi, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini hili tunatekeleza kwa sababu limeandikwa na yapo kwenye maandishi, tofauti na vyama vingine ambavyo haya yasingekuwa yameandikwa huwezi kuwadai. Lakini CCM imeandika kwamba kwenye elimu tutafanya hiki na itamsomesha kila mtoto wa Mtanzania. Yaani wajibu wetu sisi ni kuzaa, serikali na kusomeshea. Na ndio maana mnaona leo tunakimbizana upungufu wa madarasa, kwa sababu elimu bila malipo imechochea watu wengi kusoma. Mpango huu ambao zaidi ya bilioni 23 Dr. John Pombe Joseph Magufuli anazitoa kwa ajili ya elimu katika mpango wa elimu bila malipo. Lakini zaidi ya hapo tunaona pia katika maeneo mbalimbali tunaweza kwenda sasa kwenye sekta nyingine. Baada ya hili, by mwezi Januari huu tunakuwa tumemaliza ujenzi na watoto kuanza kusoma. Kuna mahitaji mengine yatakayojitokeza, tutakuja madawati. Tunawaomba sana makampuni, benki, taasisi binafsi, lakini pia mashirika ya umma na yasiyokuwa ya serikali, tuende tukachangie CSR, ile social corporate responsibility. Tuangalie maeneo ambayo tuna uhitaji. Tuna uhitaji wa matundu ya vyoo, tuna uhitaji wa madarasa pia, lakini pia tuna uhitaji wa vifaa vya maabara. Tunahitaji kukamilisha maeneo mengine pia maabara. Hiyo ni katika sekta ya elimu, ikiwa ni sambamba na kuongeza ikama, kuangalia ikama na kuibalance ya walimu. Kuna maeneo ambayo tuna walimu watano, wanafunzi 948. Kuna maeneo mengine wanafunzi 1000, walimu wako labda 6. Hilo mkurugenzi umeshaliona na tumejadili. Tuone namna ya kuweza kuongeza wale wanaoongezeka, pia tuwasambaze kwenye maeneo ambayo yana upungufu wa walimu, ili watoto wote waweze kupata haki na fursa sawa ya kusoma. Sekta nyingine itakayofuata pengine itakuwa ya afya, nayo tutaiangazia kwa mfumo huu wa spidi kubwa, spidi kubwa ya kutekeleza, lakini bila kuathiri ubora.
Pamoja na naibu waziri katika ziara yake kukagua namna ambavyo tunatekeleza ukamilishaji wa madarasa Manispaa ya Shinyanga. Umeona ni katika utekelezaji wa ilani.
Mmesikia pongezi zote zinaelekea kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Haikwepeki, ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kujivunia kwa namna ambavyo wanatuelekeza twende mchaka mchaka. Binafsi mwenyekiti, wakati ninaapishwa ziara yangu nilisema mguu sawa. Maana ya mguu sawa ni pongeze watendaji. Mguu sawa ni ile miradi kutofika sehemu mnaanza kukosoana, dosari nyingi hazipo. Mguu sawa maana yake ni katika utekelezaji wa ilani kwa njia iliyonyooka. Kote tumepita, umeshuhudia Mheshimiwa Naibu Waziri. Mkurugenzi, hakuna sehemu ambayo tumegombana, tumevutana. Kote tunasema tiki tiki, wote lugha moja. Ndio maana ya ile hotuba yangu kama mstahiki meya wa Manispaa ya Shinyanga kusema mguu sawa. Kama tulivyoona Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye idara ya elimu, wamekwenda vizuri, madarasa yako vizuri, utekelezaji mzuri, kasi nzuri. Nataka nikuhakikishie ndivyo tutakavyokwenda kwa idara zote. Hatutakubali kwa kweli kufumbiana macho na kuvumiliana na yoyote ambaye yeye atatuletea doa. Tunataka wote waige mfano huu. Tukitoka kwenye vituo vya afya tunataka twende hivyo. Ndipo tutakapokuwa tumemtendea haki Dr. John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa ilani.
Wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ulianza tarehe 26 mwezi wa 12 2020 na unatarajiwa kuisha tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021 hadi hatua ya boma. Vyanzo vya mapato. Chanzo cha kwanza ni jamii. Kila mwananchi anachangia shilingi 15,000 kwa jumla ya kaya 706. Kiasi kinachotarajiwa kupatikana ni milioni 10,590,000. Kiasi kilichopatikana mpaka sasa ni milioni 1,570,000. Kiasi ambacho hakijapatikana mpaka sasa ni 920,000.
Milioni 9.
Milioni 920,000. Chanzo cha pili ni halmashauri. Kiasi kilichotarajiwa ni milioni 2,500,000. Kiasi kilichopatikana ni milioni 2,500,000. Hakuna kiasi ambacho kimebakia. Chanzo cha tatu ni sungusungu. Kiasi kinachotarajiwa ni shilingi milioni 1. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 200,000. Kiasi ambacho hakijapatikana ni 800,000. Chanzo cha nne ni wadau wengine ambao kiasi kinachotarajiwa kupatikana ni mchanga trip 5, simenti mifuko 15, bado havijapatikana. Kiasi kilichobakia ni mchanga trip 5 na simenti mifuko 15. D, kuna nguvu kazi kutoka kwa wananchi. Moja ni kuchimba msingi sawa na Tanzania shilingi 50,000. Mbili ni kusomba mawe tripu 2 sawa na Tanzania shilingi 100,000. Changamoto ya kwanza ni wananchi kutotoa michango kwa wakati. Utatuzi wake ni wakusanyaji kutoa hamasa kwa wananchi na kuwafuatilia kwa karibu.
Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kwa kutumia fedha za EP4R milioni 47,700,000. Fedha hizo ziliingizwa katika akaunti ya shule tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Aidha, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kukipa kipaumbele swala la elimu, kwani inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa kero ya mrundikano wa wanafunzi darasani. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wa pili ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Mwihando hapa na chumba kimoja katika shule shikizi ya Mwamagulya nako chumba kimoja. Ujenzi huu ulianza rasmi tarehe 25 mwezi wa 12 2020 kwa wananchi kujitolea kuchimba msingi. Zoezi hilo liliongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, abarikiwe sana kujitolea kwa kazi za maendeleo, lakini pia kuwa mfano wa kiongozi bora. Ujenzi huu uliendelea kwa nguvu za wananchi waliochangia nguvu za fedha kuhakikisha madarasa mawili yanakamilika.
Naitwa Suzana Lucas. Tunaishukuru sana serikali kutujengea shule ya sekondari hapa mtaa wa Mwamapalala. Tulikuwa na shida kubwa sana, watoto wetu walikuwa wakihangaika wakienda mpaka Shinyanga kwa miguu. Wengine waga walikuwa wanakomea njiani kabisa kwa ajili ya baskeli, walikuwa hawana wengine baskeli, walikuwa na shida ngumu, wengine walikuwa hawamalizi shule, wanapata mimba mabarabarani. Tunaishukuru sana serikali.
Jina naitwa Mariamu Maganga Masabo, ni mkazi wa mtaa wa Chibe. Kwa ujenzi wa shule ya sekondari ya Mwamapalala, ni tuna furaha sana na imani kwamba wanafunzi wetu wanaosoma hapa watafanikiwa kimaisha na watafanikiwa kielimu yao kuimaliza shule ya sekondari, kulingana na kwamba umbali waliokuwa wanautumia ni umbali mrefu mno kwenda kutafuta elimu hadi Shinyanga au shule ya sekondari Mwasele.
Kwa hiyo serikali tunaipongeza na kuishukuru sana kwamba kwa kutujengea shule, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano.